Akizungumza hayo, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga amesema mashamba yaliyokwisha kufunguliwa yanatosha hapa Kiteto, hivyo misitu iliyobaki isaidie kutunza mazingira.
Na misimu itakayofuata nilichoamua kusimamia ni watu kuto kufungua mashamba hovyo hovyo, yaani kuto kufungua mashamba mapya. Shamba jipya linakwenda na kufyeka mapori, kufyeka misitu. Kiteto hii ni kubwa sana na maeneo yaliyokwisha limwa ni makubwa. Ifike mahala hayo yatoshe, misitu iliyobaki itusaidie kutunza mazingira.
Anasema tabia za kulima maeneo makubwa bila tija kwa sasa hazina nafasi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na pia itapunguza migogoro ya ardhi.
Haina tija kulima eka 100, lakini mtu unakuta kwa eka anapata gunia 3 mpaka 5. Ni kweli ataona amepata kwa sababu ya ukubwa wa eneo, lakini katika kipimo cha tija anakuwa amekula hasara. Kwa upande wa kilimo, ili tutunze mazingira, mimi nitapambana na wale wote wanaofungua mashamba, kuchoma mikaa hovyo, wanatuharibia mazingira.
Akizungumzia matumizi bora ya ardhi, afisa kilimo wa wilaya ya Kiteto Christopher Simwimba anashauri mipango hiyo izingatiwe, huku afisa ardhi Kiteto akieleza namna wanavyoendelea kusaidia vijiji kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Kimsingi labda niungane na wajumbe waliopita kwamba kwa sababu kuna vijiji ambavyo vina matumizi bora ya ardhi tayari, kwa hiyo kimsingi usimamizi unatakiwa ufanyike.
Mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji ambavyo tayari vina mpango wa matumizi bora ya ardhi unaendelea, tunaendelea kuvisimamia.
Nao baadhi ya wajumbe wa kikao cha ushauri wilaya ya Kiteto wakizungumzia kuhusu mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Kwa mimi naomba mkuu wa wilaya ajue kwamba haya ni maisha ya watu. Mtu anapojeruhiwa leo, nadhani ataishije yeye na familia yake? Mtu anapigwa, anapata majeraha, anaumia.
Tunaiomba serikali ya wilaya na serikali zingine zisimamie na ziheshimu maamuzi ya vijiji na kuwadhibiti hao wanaokwenda kujitokeza na kusema maeneo yale ni ya kwao kinyume na taratibu.
Kuna changamoto katika swala la matumizi bora ya ardhi kwa maana ya ule utaratibu ambao umepangwa inaonekana kabisa kwamba haufuatwi.
Migogoro ya ardhi ni moja kati ya changamoto kubwa hapa Kiteto. Pamoja na mambo mengine, serikali imekuwa ikikabiliana nayo kuhakikisha kuwa wananchi wanabaki salama. Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.